Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, tupokee maarifa ya kimungu, tupokee siri za Biblia na pia juu zaidi tuimizike, tupewe mwelekeo na ili tuwe watu wa Mungu waliokamilika, wasiopungukiwa na lolote. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hata kabla ya tuendelee tumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mungu wetu, tunasema sifa utukufu zikurudie wewe ukiwa juu mbinguni, kwa sababu hii nafasi Mungu wetu ya kupokea kutoka kwako neno lako Mungu wetu, na ambalo Daudi anasema ndilo taa ya miguu yake na mwanga katika njia zake. Tunapolipokea hili neno Baba, wacha likatuangazie, wacha likatumulikie, wacha likatuhimize, wacha likatupe mwelekeo, na juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, likaturekebishe mara tunahitaji kurekebika. Mfalme mkuu na mtakatifu, ulituachia msaidizi na ambaye ni Roho Mtakatifu, wacha pia akafunua hili neno kwa undani katika mioyo yetu, na ili tukapate na kupokea mabadiliko katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ningelipenda kulisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi. Kwenye kitabu cha Zaburi nitasoma Zaburi pale, nitasoma mstari ule Zaburi 25, nitasoma ule mstari wa 9, na Biblia inasema wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Narudia tena, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na kunyenyekeshwa kupitia neno la Mungu, kunyenyekeshwa kupitia neno la Mungu. Na hapa unaona Biblia inatuambia vizuri zaidi, wenye upole atawaongoza katika hukumu, na pia anasema wenye upole atawafundisha njia yake. Tunaona ya kwamba nyakati nyingi njia za Mungu za kumnyenyekesha mtu si kumpitisha katika mateso, lakini ni kupitia maagizo yanayotokana na ufunuo anaopokea kutokana na neno la Mungu. Wacha nirudie tena, njia ya Mungu ya kumnyenyekesha mtu yeyote yule sio kwa kumvunjavunja, sio kwa kumpitisha mateso, bali ni kupitia maagizo anayoyapokea kupitia ufunuo wa neno la Mungu. Na hivyo basi katika Zaburi mara tumesoma 25 mstari wa 9 inatufunza kwamba Mungu anawafundisha walio wapole, Mungu anawaongoza walio wapole. Na hivyo angalia pale, unaona hapa katika Mungu kukufundisha, Mungu kumfundisha aliye mpole na Mungu kumwongoza aliye mpole, wanakuwa tayari, ama yule aliye mpole, mtu mpole anakuwa tayari kupokea kutoka kwa Mungu, anakuwa tayari kurespond. Naweza nikatumia lile neno. Na hivyo angalia, hii tabia inamfanya au inamweka sawa Mkristo katika uelewa kamilifu wa neno la Mungu katika mambo yote, ikiwemo mambo ya kitabia au maadili, na pia ikiwemo jinsi inakupaswa au jinsi Mungu huzungumza na mtu, au pia naweza nikasema unaweza ukaelewa, unapata uelewa wa ndani wa kitabia za kawaida ya yale mambo yanayoonekana, na pia unapokea maarifa ya kindani kuhusiana na mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo elewa ya kwamba unapokuwa na hii tabia, tabia ya upole, Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoelewa, tunaposonga tutaelewa tabia ya upole sawa na unyenyekevu. Tutaelewa hii inamaanisha nini. Unapokuwa mpole, unapokuwa mnyenyekevu inamaanisha nini? Kwa maana kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, sio yule mtu alimenyamaza, si yule mtu anatembea ameinamia kwa upole. Tunaposonga tutaelewa. Lakini shika hili neno la Mungu linatuambia vizuri, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Ni kumaanisha unataka Mungu akufundishe, unataka Mungu akuelekeze katika njia zake, lazima uwe mpole, mwenye tabia ya upole, mwenye tabia ya unyenyekevu. Si hata Biblia inasema vizuri zaidi, Mungu huwainua walionyenyekea, lakini huwapinga walio na kiburi. Mungu huwapa neema walionyenyekea, anawapa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hapa tunapata ya kwamba jinsi nimekuambia, kunyenyekeshwa kupitia neno. Na hivyo angalia hapa, tunaona ya kwamba tabia gani? Tabia ya Mungu ya kuwanyenyekesha watu kupitia neno lake, kupitia ile tunaweza sema ufunuo wa neno lake. Hii inasababisha pale ndio unapata anamfundisha na anamuongoza na wanashika na wanakuwa tayari kurespond. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hii tabia inamuweka, hii tabia inatokana na Mungu, ni mazoea ya Mungu kumfundisha, kumnyenyekesha mtu kupitia ufunuo wa neno lake. Si tabia ya Mungu kumnyenyekesha mtu kupitia mateso, kupitia mapigo, mambo kama yale. Hivyo ndivyo kama wanadamu tunaweza tukaona, lakini hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu anataka ukanyenyekee baada ya kupokea neno lake na kupokea ufunuo wa neno lake. Na katika ile tabia utapata ya kwamba itamweka Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, itamweka Mkristo katika uelewa kamilifu na ulio sawa wa maarifa ya kimungu au maarifa ya Mungu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo tu ya kimsingi pekee, si mambo tu ya kupata maarifa yanayoendelea, lakini unapata uelewa kamilifu na ulio sawa wa neno la Mungu. Na hivyo angalia hapa katika hii tabia, au naweza nikasema kwamba katika maarifa ya hii tabia kuna jambo moja ambalo hutukia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba yule mtu au Mkristo anakita mizizi, anajengwa na anafunuliwa makusudi ya Mungu kwa uwazi na kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokunyenyekesha kupitia neno lake, Bwana Yesu asifiwe, anasababisha unakita mizizi, unakuwa mtu uliyedhibitika, unakuwa mtu na ambaye kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mtu na ambaye unazidi kuwa mtu ambaye amejengeka katika mambo ya kimungu, na zaidi yanafichuliwa au unafichuliwa makusudi ya Mungu kwa uwazi na kwa undani. Na hivyo unyenyekevu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni nini? Angalia hapa, ni tabia ya kuruhusu neno la Mungu kukita mizizi na kuzaa matunda. Ni tabia ya kuruhusu neno la Mungu kukita mizizi ndani yako na kuzaa matunda. Huo ndio unyenyekevu. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye huwapa neema walionyenyekea, yeye huwapa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwawezesha. Kwa hivyo atawawezesha kumwelewa zaidi, atawawezesha kuzaa zaidi, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba Mungu yeye husafisha tawi lizaalo na ili lizae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shika haya mambo.
tunapokuwa tunaendelea. Angalia, kwa hivyo unakita mizizi, unakuwa mtu umedhibitika, hakuna chochote kitakuondoa. Hautaona watu wakifanya hivi uenende na wao, la hasha, lakini utabaki mtu na ambaye uko stable. Na ndio maana Biblia katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 Biblia inasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Hapa tunaona Yakobo anatuita tulipokee neno la Mungu kwa upole, kwa sababu ni kupitia moyo ulionyenyekea tunaweza tukapokea au tunaweza tukajibu. Kwa lugha ya Kiingereza, we can rightly divine, respond to and be transformed by it. Ndio Biblia inasema vizuri, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati mtu anapolipokea neno la Mungu kwa upole, anakaribisha viwango vingine vya maagizo ya kiungu, anafungua au anakaribisha viwango vingine vya mwongozo wa Mungu. Na hivyo walio wanyenyekevu pekee ndio wanaoweza kubeba hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili unyenyekevu, hivyo basi ni jinsi unavyojiweka. Angalia jinsi umewekwa sambamba na mapenzi ya Mungu, jinsi umewekwa sawa na mapenzi ya Mungu. Unyenyekevu basi ni jinsi umewekwa sawa na mapenzi ya Mungu kupitia ufunuo wa neno lake. Na hivyo shika hili, Mungu anatafuta wanaume, anatafuta wamama, anatafuta wadugu, wadada, na ambao tu si wa kukariri mistari ya Biblia, lakini walionyenyekeshwa na hiyo mistari. In simple, wanaitii, wanaitenda, na nguvu za Mungu zinaanza kudhihirika. Kwa hivyo Mungu au ndio anatafuta, sio wale walio cram tu mistari ya Biblia, la hasha, ni wale pia hiyo mistari imewanyenyekesha, wale wanaotetemeka kwa kulisikia neno la Mungu, si kutokana na uoga, lakini kutokana na heshima iliyo juu zaidi. Wale na ambao wanaweza wakabeba mambo mazito ya kiroho kwa sababu mioyo yao imenyenyekea, mioyo yao imevunjika. Angalia katika Isaya 66 mstari wa 2, Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Shika hilo, huyu ndiye mtu nitakayemwangalia, huyu ndiye mtu nitakayempa mwelekeo wangu, huyu ndiye mtu nitakayemlinda, huyu ndiye mtu nitakayembariki, huyu ndiye mtu nitakayempea siri zangu. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi pia anatufichulia hii siri tena katika Zaburi 51 mstari wa 17, anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hautadharau. Ndio maana Mungu anatafuta wandugu, wadada Na ambao sio tu wasikilizaji wa neno la Mungu, sio tu wamebeba mistari kwa kuikariri, lakini wale na ambao wamenyenyekeshwa na hilo neno, wale na ambao wanatetemeka kwa kusikia neno la Mungu, si kutokana na uoga, ni kutokana na heshima walio nayo na neno la Mungu, wale wanaobeba mambo mazito ya kiroho kwa sababu mioyo yao imevunjika, mioyo yao iliyovunjika, iliyobondeka. Na hiyo ndio zawadi, hiyo ndio dhabihu ya Mungu. Mungu hawezi akakataa. Na hivyo ruhusu neno la Mungu likunyenyekeshe, maana linapokunyenyekesha kunazo faida. Mungu anakupa uweza, Mungu anakupa neema. Unaweza ukabeba mambo mazito ya rohoni, unaweza ukabeba maagizo na siri za Mungu, maana umeruhusu neno la Mungu likakunyenyekesha. Na Mungu au ndio watu anaotafuta zaidi, na ili wabebe mausia yake, na ambayo pia si kwa kuyanena na vinywa vyao, bali wao wenyewe wanatokana nayo mausia, maana Mungu amewanyenyekesha. Mstari tulioanza nao anasema vizuri zaidi, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Unataka kuelewa njia ya Mungu, unataka Mungu akuongoze, basi lazima uruhusu neno lake likunyenyekeshe, na utaona maisha yako yakibadilika. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa Mungu wetu, na hata kuweza kupokea mafundisho alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Baba Mungu wetu, pokea sifa na utukufu Baba. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kufichua hii siri katika maisha yetu. Wacha Mfalme mkuu na mtakatifu tukaruhusu tukanyenyekeshwe na neno lako, tukalipokee neno lako kwa upole Mungu wetu, na ili ukatuongoze Baba Mfalme, ili ukatuelekeze Baba kwa utukufu wa jina lako Mfalme mkuu na mtakatifu. Asante kwa kuzungumza na kila mmoja wetu alfajiri ya leo. Pia Mungu wetu, kuna walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umetukuka Mungu wetu na umeheshimika milele yote. Ni asante maana kuna wale wanaokuomba Mungu wetu, ukawabariki Baba na amani yako ipitao fahamu za wanadamu. Baba, kawape amani katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyu alfajiri ya leo Mungu wetu anaomba kutembea katika njia zako, maana amelipokea neno lako, anaomba unyenyekevu wa neno lako Mfalme mkuu na mtakatifu, maana Mungu wetu umetupa mwelekeo, umetupa njia Baba Mungu wetu, wacha akaipokee na ukamtendee Baba. Baba, kampe uweza, kampe neema yako Baba, ikambebe Mungu wetu, na ile akatembee katika njia zako kwa utukufu wa jina lako Mfalme mkuu na mtakatifu. Ni asante Mungu wetu kwa kila mmoja ambaye ametazama haya madhabahu siku ya leo, ili neno lako alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, yeyote yule ametazama na kusikiliza Baba, wacha likalete utofauti Baba, wacha likambariki, wacha likabadilishe watu wako kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Hadi hapo kesho, mimi ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule YouTube channel pale kwenye YouTube. Na hivyo pia kumbuka, uko na hitaji la ombi ungependa tuombe kwa pamoja, uko na swala ungependa kuniuliza, hata labda ungependa kuokoka, uko pale unanitazama, hizi ndizo nambari zangu 0792593648, 0792593648. Hizo ndizo nambari zangu. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.